Game inaonekana kabisa, ilionekana game ya kwetu, lakini uzembe uliofanyika katika kuokoa set play ya kona ndio imesababisha kusawazisha, lakini tulikuwa na kila dalili ya kuweza kupata ushindi mechi ya leo, kwa sababu mechi ya leo ilikuwa ni ya kwetu, pamoja na kwamba changamoto ya kiwanja na nini, lakini tulikuwa tumejipanga vizuri, na wakati mwingine inakuwa ni vigumu kucheza na timu ambayo mnajaribu kuweka mipango na yenyewe inakuwa inabutua butua mbele tu. Kwa hiyo lakini ndio kwa sababu matokeo yako hivyo tunayakubali. Ya, tukuzidiwa sana ni makosa tu ambayo lack of concentration, kwa sababu tumefunga magoli kutokana na uzembe hapa wa ulinzi katika kona na hali kadhalika, lakini kwa ujumla ni kwamba kipindi cha pili hakikuwa kizuri sana kwa sababu wao wamepata goli, lakini ni kwamba na sisi pia tulikuwa na wachezaji ambao tunategemea walipata injuries hapo mbele, kama ameona Tarik alikuwa ameumia ametoka, na tukafanya na sababu nyingine, lakini hazikuleta nguvu zaidi kama vile ambavyo tulikuwa tuko mwanzo. Matokeo bado, mechi zipo nyingine, baada ya siku mbili tunakwenda kucheza na Coastal Union ya Tanga, kwa hiyo bado tunapambana. Of course njia ya kwenda kwenye kutafuta ubingwa inazidi kuwa nyembamba, lakini tutarekebisha siku mbili zilizobaki kuweza kufanya vizuri mechi ya Tanga.
Matokeo tumeyapokea ingawaje kishingo upande, na hii yote inatupa angalizo kuona kwamba na kutambua kwamba ligi ni ngumu na mapambano wa timu zinapokutana na Young Africans zinakuja kwa kucheza kwa kukamia sana, na hata ukitazama game approach yao kipindi cha kwanza walikuja kudefend, kipindi cha pili wamekuja na mfumo wa kushambulia, walifunguka. Na shida ilitokea pale alipoumia Tarik Seif Kiakala, wakaona mbele hakuna mtu ambaye anatutisha, kwa hiyo wakaanza kufunguka na wakapata goli na matokeo ni 1-1. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya, lakini yanatuweka kwenye nafasi ambayo ni ya ugumu kidogo kwetu sisi. Kutoka sare na Polisi Tanzania second leg ni shida kidogo, kwa sababu tumedrop pointi 4 wao wao, tulidrop 2 Dar es Salaam na tumedrop 2 Ushirika Moshi leo hii.